No Samia, no CCM. Wenzetu wanasema no reforms, no elections. Sisi tunasema no Samia, no CCM. No Samia, no CCM. Wenzetu wanasema no reforms, no elections. Sisi tunasema no Samia, no CCM. Why? Nchi imekaa vibaya sana ndugu zangu. Mauaji yamekuwa makali sana katika nchi na uonevu wa kila aina. Upotevu wa watu wetu umekuwa mkubwa, lakini watu wananyamaza. Tukinyamaza mawe yatapiga kelele. Polisi sasa hivi mnatumika vibaya. Kila anayetekwa anasema waliokuja kumteka wamesema wao ni polisi. Kila anayeshuhudia utekwaji anasema wale watu walikuja na silaha nzito, walikuja na pingu, kana kwamba wao ni polisi. Hatujasikia IGP ukitoka ukikanusha habari hizi. Kuna nini nyuma yako? Hatujasikia Samia, rais wa nchi hii, ukitoka na kusema mambo haya hapana. Juzi taifa hili limeingia katika aibu kubwa ndugu zangu. Wamekuja wanasheria na wanaharakati wa haki za binadamu kwenye kesi, yamekuwa mabaya sana. Imedhihirisha wazi mambo haya yanafanyika na serikali, kwa sababu watu hawa wamekamatwa, wamepigwa na wameingia nchini kihalali, vibali vyote, utaratibu wote wameufuata, lakini wamekutwa mikononi mwa polisi na wanasheria wao. Baadaye wametupwa mipakani kwao wakiwa wamepigwa sana, wakiwa wamefanyiwa ubakwaji. Mambo gani haya taifa hili? Taifa hili mambo gani haya? Tunakwenda wapi? Ninasimama kwa niaba ya wanawake wenzangu kuomba msamaha kwa mataifa yale ambayo watu wake wametendewa mambo haya. Ni aibu kubwa. Tunalipeleka taifa wapi? Tunalisababishia taifa laana ambayo haiwezi kufutika. Vilio vimekuwa vingi, machozi yanashindikana kufutika. Huduma za mama na mtoto haziendi sawa sawa. Leo akina Chalamila wanasema mwanamke akazalishwa na mume wake. Bado wako kama wakuu wa mikoa ya Dar es Salaam. Hata Mwanza hapa tunao viongozi wa namna hiyo. Lakini huduma za wazee hazipo. Mambo yamekuwa ya uongo sana. Huyu mama aliniambia jeshi la wananchi kwamba wajipange na komandi zao waingie kwenye uchaguzi, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za Tanzania. Nimshukuru sana mkuu wa majeshi, alijibu na kusema jeshi haliruhusiwi kufanya kazi za siasa, isipokuwa lina kazi moja tu, kupiga kura. Kupiga kura. Sasa niwaombe wa Tanzania mtuunge mkono CHAUMMA, tuwapeleke kwenye mabadiliko ya kiukombozi. Taifa limedidimia ndugu zangu, taifa limedidimia sana kama tutakuwa waoga. Kaeni nyuma ya CHAUMMA, twende tukafanye mabadiliko ya kiukombozi, wote tunapigika.